Ndugu zangu, kama unavyofahamu, serikali iliahidi kuboresha uwanja wetu wa Kisongo Arusha, na sasa tunaona matunda ya utekelezaji wa ahadi walioitoa viongozi wetu wakuu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba inawatoa wananchi na abiria katika mazingira magumu na mabovu yasiyokuwa na staha, ikiwa pamoja na jua na vumbi, na kuwaweka kwenye jengo zuri la kisasa kama hili ambalo ninafikiri kama sijakosea ni miongoni mwa majengo bora ya abiria kati ya majengo machache tulionayo Tanzania, na inawezekana tukiamua kuweka kwenye rekodi, inawezekana ikawa ni jengo moja zuri la kisasa kwa viwanja vyetu hivi, ukiacha International Airport Terminal 3 ya pale Dar es Salaam. Tunamshukuru Rais kwa sababu aliahidi na ametimiza ahadi yake, lakini tunashukuru wizara kwa usimamizi mzuri na ufuatiliaji, lakini zaidi ya yote tunawashukuru sana mamlaka ya viwanja vyetu vya ndege kwa kazi kubwa nzuri walioifanya, kuanzia kwa top management mpaka kwa wafanyakazi wa ngazi ya chini ambao walishiriki kikamilifu kuhakikisha ndoto ya wana Arusha inatimia. Leo jengo letu limetuonyesha zaidi ya abiria 500 wanaweza wakapokelewa na wakakaa vizuri kabisa wakiwa wanasubiri kupanda ndege, na zaidi ya abiria wengine manake ni takriban karibia 1000 na kitu wanaweza wakawa accommodated kwenye jengo letu hili, kinyume na hapo mwanzoni ambapo watu wengi walikuwa wanakaa juani, wanakula vumbi na wanateseka, na wakati mwingine wakiwa wanasubiri mizigo yao hawajui waisubirie wapi. Kwa hiyo nawapongeza mamlaka kwa usimamizi mzuri, lakini kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Arusha na abiria wote namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anatupendelea wananchi wa mkoa wa Arusha na kutupa kila aina mazingira bora ili tupate watalii na wananchi wakisafiri katika mazingira yenye staha. La pili ambalo ningetamani kulisema, tunafahamu ya kwamba tayari serikali yetu imeshatenga fedha kwa ajili ya kupanua uwanja wetu na kutupatia fedha kwa ajili ya taa ili uwanja wetu wa Kisongo ufanye kazi usiku na mchana. Ni matumaini yangu ya kwamba mamlaka zote zinazohusika tutashirikiana kwa pamoja ili tuitimize ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba Arusha masaa 24 uwanja wetu wa Kisongo unafanya kazi. Nimejaribu kuongea na baadhi ya wageni, kila mmoja anafurahia. Yaani kila mmoja anaiona Tanzania inayopiga hatua, kila mmoja anaiona Arusha inayopiga hatua, lakini wote wanamshukuru na kumpongeza Daktari Samia kwa kazi nzuri anayoifanya. Niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Arusha, maendeleo haya tunaendelea kuyapata kwa sababu tumeamua kuwa wamoja, tumeamua kushikamana, tumeamua kulinda amani yetu. Tuendelee kuitunza na kuidumisha amani yetu ili wageni hawa wanaokuja na kutuachia pesa kwenye hoteli, kutuachia pesa kwenye usafiri, kutuachia pesa kwenye mbuga, kutuachia pesa katika nyanja mbalimbali mpaka chakula, waendelee kuja katika mkoa wetu na sisi tuendelee kunufaika. Tukiendelea kuitunza amani na kuwaunga mkono viongozi wetu, tutawatia moyo ili wafanye mazuri mengi mema zaidi kwa ajili ya maendeleo ya kwetu binafsi, lakini na taifa letu kwa ujumla.
Kama mnavyojua, kiwanja chetu cha Arusha ni kitovu cha utalii na serikali yetu imefanya jitihada kubwa kutangaza utalii wa nchi yetu na tunapokea wageni wengi kweli kweli. Kwa sasa hivi kuboreshwa kwa jengo hili linatusaidia kutoa huduma bora kwa wateja. Na mimi niwakaribishe wateja wote kwa maana ya mashirika ya ndege, wateja mbalimbali. Karibuni kiwanja cha ndege cha Arusha, mhudumiwe vizuri. Karibuni kiwanja cha ndege ya Arusha sasa muweze kukaa mahala pazuri, muweze kuenjoy na kuona mazingira vile ambavyo yamekuwa. Pengine tuseme kufikia mwezi wa 12 itakuwa kila kitu kimekamilika kwa 100%. Kwa maana kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tuna vitu baadhi ambavyo vimebaki ambavyo tunategemea ndani ya miezi miwili mitatu inayokuja tutakuwa tumekamilisha, ikiwemo mikanda ya abiria, skrini za kutosha za kuonyesha matangazo ya ndege zinazowasili na zinazoondoka, lakini pia na kuongeza viyoyozi humu ndani ili mazingira yaweze kuwa yameboreka zaidi.